Na ni kwa ajili ya fursa ambayo umetupatia, tuomba Roho Mtakatifu wa Mungu kashuke na hata ukatembelee. Nena pamoja na mioyo yetu, ni kwa sababu shauku yetu ni kwamba Bwana ukatujawe na wema wako, ukatujawe na uzuri wako wa ajabu, ukatujaze na uaminifu wako ule mkuu katika maisha yetu. Asante ni kwa sababu ya wale ambao umewaleta katika uweponi mwako. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu kazungumze nasi kwa ushukani, kwa sababu tunakutamani na tunakuhitaji. Uinuliwe Bwana, utukuzwe, ni kwa sababu ni Mungu mweza wa mambo yote. Hata ni kwa ajili ya asubuhi ya leo, takanya na kila fikra yote na mawazo yote, chote kile kiinukacho kinyume na makusudi yako katika asubuhi ya leo, Bwana tunayeshusha yote chini ya nyayo zetu katika jina la Kristo Yesu. Utawala wako na nguvu yako ndio tunahitaji katika asubuhi ya leo. Zungumza nasi Bwana, udhihirishe kamilifu ndani ya mioyo yetu, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Kupitia jina la Yesu tunaomba tukishukuru. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu we are strong. Amen. We are strong. Kwa sababu wewe umepatikana katika nyumba ya Mungu, we are strong. There is one thing that I want this moment to nullify it. I want to cancel it in the spiritual realm. And this is the fact that in such a time like this, there is no good attendance katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo nina cancel mambo ya lateness katika nyumba ya Mungu, katika spiritual realm, katika jina la Yesu. Ikanseliwe kwa jina la Yesu. We will be punctual in Jesus name. Katika uwepo wa Mungu tutakuwa punctual kwa sababu Bwana ameturembesha na kutusaidia. Kwa hivyo nataka wewe katika anga yako ya maeneo yako ucancel mambo ya lateness, ya kwamba I will be punctual in the house of the Lord. Speak to yourself that way. Ya kwamba I will be punctual in the house of God. Hallelujah. Yeah, this is where we need punctuality. Na kwa hivyo nalibariki jina la Kristo Yesu. Ni kwa sababu ni Bwana, walio karibu na walio mbali, wale ambao hatujapeana mwaka mpya, bado mwaka tu iko. Ni vizuri tukisema Happy New Year. Happy New Year. Lakini sikutakii uchelewe. Nakutakia mwaka mpya, nakutakia kwamba uwe na bidii katika mwaka huu. Badilisha maneno. Tukifanya mambo katika hali ya kawaida, tarajia tu matokeo ya kawaida. But we need to advance as the Lord has been directing us. It's a year that we are saying will be. Bwana Yesu atukuzwe. We will be strong. We will be strong. Despite the fact that the enemy anataka kutufanya sisi tuonekane kwamba tukubaliana mawazo yake hakuna, we are strong. We are strong. Kwa mwaka huu Bwana anaenda kutia nguvu ya kiroho ambayo inatusababisha na hata hali ya nje itii Kristo Yesu katika maisha yetu. Amen. So asante kwako ni kwa sababu ya kufika, na asante Bwana kukubariki katika baraka ya siku ya leo. Mimi huwanga na shida tu nzuri. Nikiona kiti haijakaliwa na iko karibu na mimi, huwa inanitatiza mimi. Kwa hivyo tafadhali, sitaki mtu mwingine akuruke wewe, na wewe ndio umefika mapema. Sitaki akuruke kwa sababu wengine watapitia mlango hii, asipate nafasi kwa mlango hii, akuja atafute nafasi yake mlango ile itakuja. Kwa hivyo hata hapa pata nafasi. Viti hivyo vyote ni vyetu. Bado kujeni mketi. Ninawaambia kwamba ikifika wakati ambapo mimi nasimama, hakuna kiti ya mtu. Kiti yote inakuwa chetu. Unless kama mwenye hapa hawako ama wako. Basi, we ingia huko. Kuja hiyo. Songea, songea, songea. Yeah, good. Tusongee, tusipangwe katika nyumba ya Mungu. Yes, good. Good. Tusipangwe katika nyumba ya Mungu. Ndiema. Kuja kuja. We. Good. Sasa unasubiri pale nyumbani kwa nini? Hiyo kwamba Bwana Yesu atukuzwe. Yeah, ni vizuri mkijipanga hivyo mnafurahia. I like that. So sababu wenye wamekuja na wasikize neno la Mungu. Mimi napatanga shida. Watu wengine wanasema na complain, wanasema kwamba mimi huwa sitoi sauti kubwa ya kuwafikia huko. Sasa mtu akija akae huko anataka mimi nitembee nifikie. Kwa hivyo wakati ambapo Bwana ametuleta katika uweponi wake, kaa katika kiti ya mbele. Upokee baraka ya mbele. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nyumba tu ya Mungu ndio watu wanatakanga wakae nyuma. Lakini kwa mahali pengine kila mtu anataka kukaa mbele ili apokee soda ya mbele. So tafadhali, let's change things. Let's change our operations. Itakuwa vizuri. Muda wetu umeenda kabisa, nataka tupokee neno la Mungu. Tumeheshimika kuwa pamoja na mchungaji wetu pamoja nasi katika asubuhi ya leo. Kila mwaka Mungu anatuneemesha tukiwa viongozi ya kwamba huanga tunakuwa na time ya retreat. Time ya nini? Retreat. Juzi Praise walienda retreat yao ESP. Sasa sisi pia tunaenda tukiwa wachungaji retreat. So tuombe tunaenda retreat yetu pia. Si ndio? Si kila mtu na retreat yake. So sisi pia wachungaji tunaenda retreat yetu. Tunabahatika kwamba tuna wachungaji tu kadhaa karibu viongozi 11 ndio tutakuwa na wao, tunaenda retreat, sio hapa karibu. Usinipigie simu niambie kwamba karibu nyumbani, sio hapa karibu. So ni hapa tena hapa karibu. So ndio maana mchungaji wetu pia hapo ni mmoja wa wale ambao tunaenda kwa ajili ya retreat ili Bwana atakaweze kutumika Mungu ni kwa sababu ya utumishi huu ambayo Bwana ametuitia. Bwana Yesu atukuzwe. So tuko pamoja na yeye mchungaji wetu kutoka Kakuma ndiye atakayekuwa mnenaji wetu katika asubuhi ya leo. Yeye anaye jina ambaye anaitwa Kaiwagu. Nasikia hiyo? Anasema huwa anatuambia kwamba eti ukimuita Kaiwagu huwa anasikia vizuri. Sio hata Loratin, sio hata ile nyingine inaitwa David, sio hata kuitwa Reverend. Ukimuita Kaiwagu yeye anafurahia. Karibu Kaiwagu.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya mwaka mpya. Kiro Yesu. Mwathani agocwo. Yesu na Yesu. Nimesema tu amen. Niko tu kwa hiyo laini. Niko kwa hiyo laini. Asante. Wangapi wananijua? Sidhani kama bado mimi ni mgeni hapa kwa sababu nakujaga kila wakati. Asante. Majina ni hayo, naitwa David Loratin Kaiwagwi. Pia Kaiwagwi inataka Mungu anisaidie nihakikishe imeingia katika sehemu muhimu, kama ni certificate Kaiwagwi iingie. Ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni jina mzuri. Nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii leo. Jana nilipofika Kakuma, majirani yangu wakasema niwasalimie. Mpokee hiyo salamu ni yenu. Na nashukuru pia kwa sababu Mungu amekuweka. Sasa hauko 2023 tena, uko 2024. Saa 6 simu yangu ikabadilika, sijui kama yako ilibadilika. Nikaona ni tarehe 1, nikaona ni Januari, nikaona ni 2024, mambo imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Unaweza ona ni jambo la kawaida Mungu amefanya, lakini Mungu akufungua macho ujue Mungu amefanya kitu. Kabla ishafika hiyo siku ya tarehe 1 ama ya Krismasi, gari yetu ya kutoka Kakuma inaitwa Tosha ikaanguka na ikaua watu karibu watatu. Nikawa najiuliza, sisi wengine ndio tunaenda safari tunarudi. Hata wakati mwingine tunasema tumechoka, tuwezi enda hata nyumba ya Mungu. Tutamlipa Mungu nini? Mungu akanisaidia ikawa kile utamlipa Mungu ni kumshukuru tu na Maeneo yake wakati ambapo inahitajika. Na kama kuna majukumu Mungu amekupatia uifanye kwa roho mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba unipe usikivu wako. Asante Bishop, uliponipa nafasi hiyo. Mimi nikauliza Mungu, niko na maandiko mingi, niko na topiki mingi, lakini Mungu, mimi nitafundisha nini? Kwa hivyo ninaamini ile ujumbe nilipewa ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yetu. Na sasa wewe mwambie Mungu sasa uniongeleshe vile unataka ama vile unaweza ama kulingana na mahitaji niliyo nayo. Na topic ama kichwa cha ujumbe ambayo tutazungumzia asubuhi ya leo inasema kwamba kile umeficha ama kile unafanya kisiri ndio itakumaliza. Kile unafanya kisiri ama kile umeficha ndio itakumaliza ama ndio itatumaliza. Pengine utaona ni ujumbe kali, lakini ujumbe yote yenye Mungu analeta kwa sawa. Nasi tunaangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 31, mstari 30 na 35. Na pia nimejaribu kuangalia watu waliojaribu kufanya kazi ama waliofanya jambo katika nyumba ya Mungu, wakafanya kwa njia ya kisiri ama walificha vitu, lakini mahali walimalizia hao watu hawakumaliza vizuri. Na mimi naye nikajiambia hata na sisi tukifanya mambo kama hiyo, bado Mungu ni yule yule tu. Maneno ambayo inaenda kinyume na mpangilio yake, yeye atachukua hii hatua kwa yeyote yule asiyefuata mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nani amepata hiyo kitabu? Mwanzo 31 mstari 30 35. Ukipata unisomee nitashukuru.
Nasema
Yes.
kwa Kiingereza, Genesis chapter 1 from verse 30 to 35. It says,
31, 30 na 35.
Verse 30 says, "I can understand your feeling that you must go and your intense longing for your father's home. But why have you stolen my goats?" "I rushed away because I was afraid," Jacob answered. "I thought you would take your daughter from me by force. But as for your goats, see if you can find them, and let the person who has taken them die. And if you find anything else that belongs to you, identify it before all these relatives of ours, and I will give it back." But Jacob did not know that Rachel had stolen the household idols. 33. Laban went first into Jacob's tent to search there, then into Leah's, and then the tents of the two servants' wives. But he found nothing. Finally, he went into Rachel's tent, but her camel saddle, and now she was sitting on them. When Laban and thoroughly searched her tent without finding them, she said to her father, "Please, sir, forgive me. Please, sir, forgive me if I don't get up for you. I am having my monthly period." So Laban continued his search, but he could not find the household idols.
Amen. Kwa Kiswahili mtu amepata?
Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? 31. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa, nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. 32. Awaye yote utakayemwona Kuwa nayo miungu yako, yeye haishi. Mbele ya ndugu zetu, ukitambua kilicho chako kwangu, ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. 33. Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona. Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. 34. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona. 35. Naye Raheli akamwambia babaye, "Bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike." Akatafuta wala hakuviona vile vinyago.
Amen. Asante. Mithali 28 mstari ya 13 na 14 tutasoma kwa sababu ya muda. 13 nasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye asiungamaye na kuziacha atapata rehema. Mstari wa 14 nasema, mwanadamu mwenye njio ya heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Tuombe. Nakushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu kwa ajili ya neno lako ambapo tumekupa kichwa kile unachoficha ndiyo itakaye kuangamiza. Bwana, naomba katika ufafanuzi, uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu uweze kutawala. Na mimi ambaye natamani unitumie Bwana, nanyenyekea na kuruhusu wewe ufanye kazi na unene kulingana vile unapendezwa kunena siku ya leo na watumishi wako. Baba, nasema ni asante kwa sababu mambo haya itakamilika kwa neema na fadhili zako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya ni mengi, lakini nataka kusema siku ya leo, kile kitu unaficha, kile kitu unafanya kisiri, kuna mtu yoyote kwa wale waliotutangulia kufanya hivyo na sisi ambapo tunafanya leo, hakuna kitu chochote jipya ama kizuri tunatarajia, lakini kile itatokea ni kumaliza vibaya, kwa sababu vitu unayofanya kwa siri inaonekana hata wewe mwenyewe unaelewa hiyo kitu sio vizuri, na ndio maana hata ukitaka kufungua roho yako mtu mwambie, unaona unaweza kuaibika. Vile unaaibika kumwambia mtu, hivi ndivyo na Mungu pia anasikia aibu na anavumilia akikupatia muda wa kubadilika. Katika kitabu hiyo ya Mwanzo, kila mtu anajua habari ya Raheli. Yakobo alipoenda kufanya kazi kwa Labani, naye alipofika wakati yake ya kuondoka, akaondoka na mke wake Raheli na Lea. Lakini Raheli akawa ameiba nyango ya baba yake ambapo ilikuwa ni miungu. Siwezi kueleza ni kwa sababu gani aliiba, lakini alichukua akaenda nayo. Naye Labani alipogundua kwamba miungu yake imeibiwa, akatafuta na akajua kwamba ni Yakobo ndiye amechukua. Kwa hivyo akafuata kwa bidii, alipofikia akawaambia, kwa nini mkafanya hivyo? Na Labani kwa sababu Yakobo kwa sababu hakujua kwamba Raheli ameiba, akamwambia, wakati utapata kwa yoyote ambaye niko na yeye ama kwa familia yangu, yoyote ambaye ameiba asiishi. Kwa hivyo Labani akaingia mwenyewe kutafuta, akatafuta lakini hakupata. Alipomfikia yule mama na akaketi chini, akamwambia baba yake, baba, siwezi kuinuka kwa sababu nimeshikwa na hali ya wanawake, ama kwa njia nyingine eti niko mwezi, siwezi kusimama.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee, huwezi sashi mtoto yako. Akajua tu pengine ni ukweli amesema, akatoka. Ni nini tunaangalia hapo? Huyo Rahel alipochukua mimba, wakati alipozaa, hapo ndipo mwisho wake. Kwa hivyo ninaamini kwamba kama angefanya hivyo, maisha yake ingesonga mbele, angekuwa na miaka nyingine, lakini alifanya kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Mithali inasema ya kwamba kila anayeficha dhambi zake hawezi kufanikiwa. Mtu yoyote anayeficha mambo, anafanya mambo kisiri, hata awe ameokoka namna gani, hawezi fika mbali. Hata awe anaongea kwa lugha ya Roho Mtakatifu ama roho ya nani, mimi sijui, lakini hawezi fanikiwa. Kwa sababu gani? Ako peke yake. Yale anafanya ni kinyume mbele za Mungu, na Mungu hawezi kumpeleka kwa chifu. Ati kwa nini unafanya hivi? Au ati kwa nini unanidharau? Hapana. Mungu yuko na siku yake maalum ya kudili na watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema yule anayeungama dhambi zake na kuachana nazo, huyu atafanikiwa. Unakumbuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5. Unaposoma mstari ya kwanza hiyo, Matendo ya Mitume 5:1 mpaka mstari wa 10, unakuta habari ya Anania na Safira. Walipoona wengine wakijitolea katika nyumba ya Mungu, na wao naye wakataka kupata sifa, wakakubaliana na sisi tunataka kuuza shamba yetu alafu tupeleke sehemu katika nyumba ya Mungu. Hakuna mtu alikuwa amewaambia wao, walitaka tu wenyewe. Kwa hivyo wakafanya nini? Wakatoa, lakini kwa siri wakaficha sehemu ya Mungu. Kwa hivyo ukificha, bado Mungu anaangalia tu. Hata tangia ulipoanza mpango yako Mungu anajua, kwa sababu yeye ndiye kila kitu kwako na kila kitu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uliona walimalizia wapi? Kwa hivyo kile unaficha, hiyo ndiyo itakayekumaliza, hiyo ndio itakayokuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yoshua 7:11, unaweza soma mpaka 26. Yeye akiwa katika alipochukua uongozi baada ya Musa, akatuma watu kwenda kutega ama kupeleleza nchi ya Ai. Wakapeleleza, ikawa ni wakati ya kwenda kupigana sasa ama kunyakua hiyo mji. Kweli wakaenda wakashinda, lakini kuna mtu mmoja ya kabila la Yuda alikuwa katika hiyo jeshi. Naye alipoona nguo nzuri na akaona fedha, akaamua kuiba na akaleta mpaka kwa hema yake, akachimba kwenye hema yake chini, akaificha chini. Naye Mungu akakasirika, akaachilia hasira yake juu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo hawakuweza kusimama mbele ya maadui yao, walitoroka na wakakimbia. Yoshua alipoenda kumlilia Mungu ya kwamba imekuwaje leo umetuacha, Mungu akamwambia, hao wana wa Israeli wamefanya jambo, enda chunguza kila mmoja, wameficha vitu vya ambaye ilikuwa imewekwa wakfu, ndio maana nimewaacha. Kwa hivyo wakati wowote unafanya mambo ambapo ni kinyume na mpango ya Mungu, hakuna siku Mungu atasimama na wewe, na ndio maana unashindwa. Bwana Yesu atukuzwe. Unaona huyu Akani alimalizia wapi? Yoshua mtumishi wa Mungu akakuja akamuuliza, akamwambia, kijana yangu, alimuita tu jina mzuri, kijana yangu, uniambie usinifiche. Yeye akafungua roho yake, akafikiria mambo ni rahisi. Akasema kweli nimefanya dhambi mbele za Mungu na nimekosea Mungu. Kweli nilipoenda mahali pale Nikaona katika zile nyara, nikaona joo nzuri, nikaona gold, nikaona na nikatamani. Sasa nilipotamani nimechukua, nikakuja nikaficha kwenye hema yangu. Yoshua aliposikia hivi akaambia watu, kimbieni muone. Kweli wakaenda wakathibitisha ni ukweli walikuwa wameficha, wakaleta. Hapo ndipo pia yeye hakumaliza vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Kwanza hiyo niliudhika sana, nikasema sio kuudhika. Nilijionea huruma. Nikamwambia Mungu kweli. Hii maneno kama iko mpaka saa hii. Kwa sababu walipojulikana ni ukweli, aliitwa pamoja na watoto wake na familia yake, ng'ombe yake, punda yake, ngamia yake, kila kitu yake. Alafu akapelekwa mahali, wakalingwa kwa mawe, wakauawa, alafu wakachomwa. Ile yenye aliiba hata haikumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hakutumia, hata hakufaidika na chochote, lakini faida amejiletea hasara. Kwa hivyo kile unafanya kisiri katikati ya watu wengine, hiyo ndiyo italeta hatari katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako katika nyumba ya Mungu. Mimi siwezi sema ni yako Lodwar, pengine ni Kakuma. Na hata kama ni yako Lodwar, iko shida wapi? Ni vile nimesema wewe sikiza, kama ni wewe unaongeleshwa sawa. Na kile dawa ya uhitaji wachana nayo. Ukienda kwa duka ya madawa huwezi itisha kila dawa kwa sababu boksi yake ni nzuri. Unachukua ile inakutibu wewe. Ama namna gani daktari? Huwezi enda uone box ya dawa ni mzuri unaambia, "Hey, nisaidie hii dawa." Pesa ngapi? Ukisikia ni bei kali ujue hiyo ni mzuri. Nisaidie, unaenda naye. Hapana. Kama ni ya tumbo unahitaji ya tumbo. Hata kama box yake ni mbaya. Kwa hivyo hapa chukua yako. Wacha wengine wachukue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu katika nyumba ya Mungu hata waogopi, wanalala kwenye disco. Asubuhi anakuja na kupanda kwa madhabahu. Alafu anakuja anainua mkono juu. Na Mungu anasema, nitaingiaje hapo? Unafanya hata wale wengine Mungu anafunga njia yako kwa sababu uko katika hiyo timu. Kuna usemi ya Waturkana wanasema ya kwamba ukitembea ya Kalomani ni mtu mwenye ameingia kwa mwanamke ya mtu mwingine, alafu mfuke mtu hata kama ni kidogo, kuna mara tu uko na maji. Hiyo maji ikiamuka, ikichamuka, nabeba wewe pamoja na Yakalomani kwa sababu mlikuwa pamoja. Kwa hivyo chunguza unatembea na nani. Wakati mwingine Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya vitu kisiri. Nashindwa na hiyo kuokoka, tunasema tumeokoka, inafanya kazi gani? Kisiri. Ndio mimi pastor sitakuona. Ndio bishop hatakuona, lakini Mungu anakuona. Hata ulipoanza kufikiria tu alikuwa hapo, anajua kenye unafanya. Sasa anaudhika ukija hapa kudanganya watu. Mkono wangu, mkono wangu ama mkono yangu. Mkono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Hapana, eleza sisi maneno ya kuabudu. Abudu tu kwa sababu lazima tuabudu, tuliumbwa hivyo. Lakini baba yako huyu ambapo unainulia mkono anasema nini? Kwa hivyo kile kitu unaficha, unafanya kisiri ambaye ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo ndiye italeta mwisho wako. Kama Raila hakumaliza vizuri, kama Anania na Safira hawakumaliza vizuri, kama Akani hakumaliza vizuri, wewe ni nani? Mimi ni nani? Lazima tuungame dhambi zetu na tuachane nazo, si ati tuungame na kesho tuendelee nazo. Kuna watu wengine wanajitia moyo ati Mungu, mimi ninajua mimi ni mwenye dhambi, na mimi nakanyaga dhambi, na mimi nashika dhambi, mimi naona dhambi, mimi nanusa dhambi, mimi naonja dhambi. Kwani unataka kustua Mungu na maneno mengi?
Dhambi alafu nataka Mungu afanye nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni kuungama na kuachana nazo.
Amen.
Kwa sababu hata wewe hukufanya hiyo dhambi kama unataka. Ni vile tu alikuingiza bokisi yake. Na ukigundua kweli hii njia inakupeleka mahali pabaya, wachana nayo.
Mm.
Eh? Kama vile mimi niliona pombe inachukua tu pesa yangu. Nikawachana naye. Kitu ya pili, unanuka tu. Mdomo inanuka sijui nini. Eh? Hata ukikula ile inaitwa adaka inanuka tu. Adaka peke yake hujakunywa pombe inanuka mbaya. Hata hizo sigara ya tumbaku niliwacha kwa sababu ya hiyo kitu inanuka mbaya. Hakuna hata sikuwa nimeokoka nisema mimi nakazana hii kitu hainisaidii. Lakini nilikuwa najifariji, marafiki yangu alikuwa anasema ati ukikunywa hiyo sigara ya tumbako ati kama uko na homa ama malaria ati inatoka. Inatoka wapi? Ama ndio inaongeza ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ungama na kuachana naye. Watu wako katika nyumba ya Mungu. Hata hujui leo ni Jumapili. Mimi Jumapili hata mambo na chai siweki mbele sana. Hata njaa tumbo imezoea. Sababu ni siku yangu na Mungu wangu. Tuongee na yeye, nimueleze yale imenifinya katikati ya wiki. Sisemi kwamba nimekamilika, bado nataka hiyo kazi ambayo Mungu alianza ndani yangu, nataka na natamani nimalize vizuri.
Amen.
Unafikiria Akani alikuwa mtu wa kawaida? Mtu ambaye anatumwa kwenye jeshi, unafikiria alikuwa mtu wa kawaida? Hakuwa mtu wa kawaida. Lakini shetani akamdanganya, akatamani vitu ambapo imewekwa wakfu, akaiba. Kuna vitu vya Mungu ambapo ukiiba, ukizuia, na wewe kama hutabadilika, kama hutawacha hiyo njia, wewe utakuwa history. Kile unaficha ndio itakumaliza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ninaongea na mtu.
Yeah.
Bro Yesu. Mimi nikisoma Biblia kama hiyo, kitu cha kwanza ninafanya, mimi najiita kama mkutano, ni ngapi mimi nimeficha? Ni kitu gani nafanya kisiri? Na jana nikakumbuka kuna mtu nilimkopeshea pesa lakini sikumwambia mama. Lakini nikirudi kutoka hapa nitaenda mwambie. Ambia iko deni yetu mahali. Sababu sijui kwa nini nilikuwa nafanya utafiti upande yangu. Sitaki kuongelesha wengine na mimi nijiweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya kisiri. Siku hizi simu imekuja. Simu imekuja na maneno ndio haya sasa. Kila mahali ni password. Kufungua simu yenyewe ndio hata uone message imeingia ni password. Uingie YouTube password. Uingie WhatsApp password. Uingie sijui wapi ingine message password. Alafu majina unakuta mtu anaandika mwingine makaa duka. Unaona hii maneno? Na ukiwa bahati mzuri upokee hiyo simu. Sio makaa ndio inaongea. Ati unaona hiyo ni maendeleo. Ndio unaona wengine, kwa nini nashika simu yangu? Ukisikia mzee mwenye anasema kwa nini nashika simu yangu? Ujue ndio huyo ako na mapassword mingi. Na sasa anajua siku moja makaa ataongea. Na wewe utajua kumbe si makaa. Kama ni mzee anaandika makaa na ni mwanadada. Siku moja mama akishika tu hiyo simu, makaa atashangaa, mama atashangaa, makaa ni mwanadada. Hello. Nasikia sauti na mzee akikuja, wewe nani anakuambia? Kwani kama mtu ni mke wako si apokee tu simu yako? Utakataa kupokea simu ya ukweli. Labda alikuwa anahitajika. Hapana. Hiyo maneno imenifanya mpaka pini yangu mke wangu anajua. Anajua. Sisi tumekaa na yeye.
Sifikirii kama tutawachana na yeye. Unaona? Ya nini? Na hata akipokea. Hata anachukuanga. Kama kuna picha anataka kuona, anaona tu. Sababu anajua kufungua, hakuna password. Unajua kuna mama moja ati alificha inaitwa nini? Alificha fisi. Ati fisi alikimbizwa. Akaingia hapo. Akamwambia tafadhali, ninasikia tu kweli niko hatari, wacha tu niingie kidogo. Sijui hiyo story vizuri sana, lakini kama unajua utaongezea hapo mbele. Sitaki nilete yote. Akapewa nafasi, akakaa hapo. Wale walikuwa wanamtafuta, hata wakati watu wamekuja, iko wapi? Mkuu anasema, hapana, huyo mama anasema hapana, hapana. Baada ya wale kwenda, anaamka anasema, mama, mimi nasikia njaa. Aje tena? Si nilikuwa na kuficha ndio maadui yako wasipate. Mimi nasikia njaa. Na anaanza mafuta huyo mama. Kile unaficha ndio itakumaliza. Bwana Yesu atukuzwe. Okoka. Wacha Kristo akusaidie. Wacha Kristo akutosheleze. Ni bora uishi maisha mazuri ambayo inamtegemea Mungu. Na unajua huwezi kuanza kitu bure. Ukianza kitu ambapo haiendani na mapenzi ya Mungu, tayari kuna mahubiri roho yako imesikia. Ama tayari kuna kitu umeona mahali. Bwana Yesu asifiwe. Anania na Safira walikuwa ni watu maarufu kwa wakati huo. Watu maarufu. Watu wenye heshima ambao wanahitajika. Lakini walifanya mbaya. Kwa kuelewana kumdanganya Mungu. Na kuelewana kumtapeli roho Mungu. Na wanakuja katika madhabahu ya Mungu wakiwa na ujasiri. Na kusema tumekuja. Na ndio hii tumeleta. Na hiyo ndio kitu inaendelea kwa makanisa yetu. Kwanza mambo na kutoa. Kutoa kamili imekuwa ni kazi. Hadi fungu la 10 ndio mtu anapeleka naye mtoto yake shule. Vitu ambavyo vimewekwa wakfu na Mungu. Tuko na bahati kwa sababu Mungu sio kama Petro. Mungu sio kama Petro. Aliyemwambia Anania, unadanganya, unafikiri unadanganya nani? Wakati ilikuwa yako, si ilikuwa ni mali yako. Na wakati ulisema utaleta kwa nyumba ya Mungu, haikuwa kwa uwezo wako tena. Kwa nini ukaficha? Kwa nini ukaamua kudanganya roho wa Mungu? Hata kabla hawajamaliza, Mungu akamaliza Anania. Mke wake akakaa kufika saa 3. Wamama muache kuchelewa kwa kanisa. Akakaa baada ya masaa 3 akakuja na ile viatu yake. Kak kak. Sia yako ni ya Safira. Kak kak kak. Akafika kwa kanisa. Naye ako na ujasiri. Mtumishi wa Mungu, sisi leo tulitoa. Akauliza, sikia, ni ukweli yote ndio hii? Akasema yeye yote ndio hiyo. Kama hata wangekuja wawili alafu aone mambo imeharibikia bwana yake, angejua vile atajitetea. Sasa unaona alibaki nyumbani, sijui kufunga mlango, sijui nini. Siku nyingine wacha baba afunge mlango, wewe kuja mbele. Sasa anakuja mambo imeharibika, mzee ameshapelekwa kuzikwa. Yeye naye anakuja anaanza mambo mengine fresh. Anaanza kudanganya tena. Yeye ni ukweli. Tumeleta yote ndio hiyo. Akaambia hata mzee yako alidanganya namna hiyo hapa. Vijana wamepeleka. Hata kabla mkono ya Petro kurudi, yeye naye akaanguka. Wakapelekwa. Nani alikula yenye ilibaki? Haikusaidia hao. Bwana Yesu asifiwe. Ati watu wanaiba fungu la kumi. Unaibia Mungu alafu hapa tunaombea Ruto.
Mungu badilisha rais yetu, naonekana hii serikali yake iko na ufisadi. Na wewe hiyo ni werevu ama ni nini unafanya? Kama ni mimi mwenyewe nitajiombea kwanza, Mungu samehe mimi. Sasa mimi mwenye anamuibia Mungu na mwenye anaibia tu mtu wa kawaida, nani mbaya sana? Si mwenye anamuibia Mungu? Mimi ndio mbaya. Kwa hivyo Ruto anatakana aombee mimi. Kama siogopi Mungu ambaye ananipatia, hata ndiye ananipatia akili ya kuelewa hii ni pesa inanisaidia namna gani. Hata tunaibia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea kwa ujasiri kwa sababu Bishop ndiye aliokoa mimi. Siku nyingine nikaleta ripoti. Bishop akaangalia, angalia kwa mapato mengine. Angalia, Bishop anajua mimi sifanyi kazi. Nikamwambia hiyo ni wizi. Hebu fikiria kama hakuna kitu Mungu ali. Na kweli nilipofikiria nilikuta kweli kuna pesa nilipata katikati hapo, lakini sikutoa. Sasa hapo ndio mimi niliokoka. Mimi nikitolea Mungu nasikia niko na amani kabisa. Na nikichelewesha nasikia nahukumiwa ya kwamba ninaingia laini ya waizi. Bwana Yesu asifiwe. Hapana ficha vitu vya Mungu. Pea Mungu vitu vyake. Vitu ambavyo umeweka wakfu haikusaidii. Hata ukikopa pesa ya kanisa, kama wacha nikwambie kama hujawahi sikia hiyo. Kope pesa ya kanisa, ati unaenda kuweka kwa biashara, tarajia mwanguko kubwa. Sababu si hiyo kazi. Mungu anataka utoe hiyo yako na yeye abariki yenye unabaki. Na kuinua kwa njia ambapo utasema hakika Mungu ndiye amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi kwanza sipeangi washirika pesa ya kanisa, nilikopesha. Bwana Yesu asifiwe. Kile unaficha, kile unafanya kisiri, ndiyo italeta matokeo mabaya kwako. Toka pale haraka. Mungu atusaidie tuondoke katika hiyo hali. Na unajua ukiwa na hiyo hali itakufanya wewe hautafanya vizuri, kwa sababu kuna kitu inakusumbua na hakuna neno itakuwa mzuri kwako na hakuna kitu itakufurahisha. Ni sawa na vile ukiwa na shida na mtu, maneno yake haitakusaidia kwa sababu wewe ulikuwa dunia nyingine. Hata mwalimu, ikiwa haumpendi mwalimu, si rahisi mshike kwa maneno yake. Ni sawa kama utaingiza maneno mengine ya kisirisiri ndani yako, hata katika ndoa yako. Ikiwa utaingiza maneno mengine ndani yako, utakuwa tu pale jina tunaitwa Mrs. fulani, lakini hauna amani hata na hiyo jina, kwa sababu uko dunia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu haionekani, ni vile tu haiwezi kujiandika hapo tuone. Mungu amekuja leo asubuhi ya kwamba tuachane na hiyo, maana itatuletea shida. Nilipokuwa nikifanya utafiti nikaona katika Agano la Kale ilikuwa hivyo kwa Anania na Safira, na katika Agano la Kale ilikuwa hivyo kwa Rahel na Hakan, ilikuwa hivyo, na kuna wengine waliofanya mambo kisiri na mambo yao ikaharibikia hao. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo kuna wale wako na mpango wa kando eh? Kwa kanisa kama iko hapa kuna wazee wanafanya mpango wa kando, inua mkono. Si mbaya. Kama unataka kufanya mpango wa kando, ambia mama, mimi nafanya mpango wa kando. Na kama ni mbaya, kama unaona ni mbaya huwezi kumwambia, usifanye. Vile tu unaona ni mbaya kumwambia yeye, ni vile mbaya pia Mungu akiona unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua utafanya tu iko siku moja. Hiyo jina umeandika Luka, siku moja. Siku moja itaonekana si ya Luka, ilikuwa ni mtu fulani ambaye huyu mwingine mwenye unamdanganya anajua mpaka jina yake. Hakuna siku amewahi itwa Luka. Si kama unanipata hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Fanya mpango wa kando. Sisi ambao tumeokoka ni kuungama dhambi zetu na kuachana nayo. Sisi sio ufalme hiyo tena. Sisi sio tena familia ya dhambi. Sisi sio watu tena ya kufanya maneno yetu giza. Sisi sio watu wa kulala kwa disco. Sisi sio watu tena kuweka. Sisi ni mfano mzuri hata kwa watoto wetu, kwa jamii yetu, na kwa maisha yetu, na kwa kanisa yetu. Sisi ni watu tunastahili kuweka msingi ambayo wengine watafuata. Na kama kuna mambo haikutoshi, mwambie Mungu nitosheleze. Na Mungu atajua kwa kutosheleza kwa amani na kwa heshima na kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yako ya kujiongezea bado. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua sikuuliza dakika ngapi mpaka saa ngapi? Maliza Hiyo mpaka saa ngapi? Unakuanga saa ngapi? Bado dakika. Asante. Ni Roho Mungu ndiye ameniambia niulize hivyo. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hatafanikiwa, lakini yule anayeungama. Alafu kwa hiyo mstari ya 14 inasema yule mwanadamu ako na moyo ushupavu, ule mjasiri anasema mimi siogopi kukufa, mimi siogopi nani, siogopi pastor. Mara mingi anaangukia madhara. Mimi siogopi mtu, naogopa Mungu peke yake. Mimi siogopi mtu, naogopa Mungu peke yake. Mimi siabudu mtu, sikatai. Lakini Mungu naye hakuwa mjinga kupanga viongozi ndani yako. Kuanzia wakati ya Musa, kwani tunafuata Biblia gani? Ndio maana wengine waliongea kinyume na Musa. Na Mungu akamwambia nyinyi acheni hiyo kiherehere. Usikuwe mtu wa kwenda kwa kichwa yako. Fuata maneno ambayo Mungu ameweka kwa watumishi wa Mungu. Kubali makemeo ambayo neno la Mungu linakukemea. Utakuwa baraka hapa mbele. Utakuwa mtu wa kutegemewa hapa mbele. Lakini yeyote anayesema siogopi, mara mingi ndio anajipata katika madhara. Ataangukia madhara. Ukitaka kufurahia baraka za Mungu, wachana na mambo unayofanya kisiri. Ukitaka kufurahia baraka za Mungu, heshima katika nyumba ya Mungu. Wachana na vitu vya siri, ya kisiri kisiri. Omba Mungu akuokoe. Maana Mungu amekupigania mwaka mzima mpaka umeingia mwaka mwingine mpya. Bado unakaa tu ile hali. Unafikiri nani atakutoa pale? Mimi mwenyewe nilitoka peke yangu. Nikasema sitaki hii maisha. Nilitoka namna gani? Nilianza kubadilisha kila kitu. Hata sadaka nikasema nitatoka kwa shilingi 50. At least nisonge hata kama ni 100. Kulingana na uwezo wangu. Na sio kwa sababu nilikuwa na kiwango na uwezo wa kutoa hiyo 100, lakini nikapanda juu kwa sababu ya imani. Nikasema hapana, nitaendelea kusonga. Si ati tu nakuja kwa ile wimbo ya Waturkana inasema tale amrabo talema kalakare kapolonia tale amrabo talema ethilingi da talema talema ethilingi itafanyia itasaidia nani? Ethilingi ni shilingi 1. Na hiyo ethilingi wewe unanunua nayo nini? Nikatoka kwa hiyo hali. Hapana, ridhika na hiyo hali. Hii mwaka panda juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa imani na hakika Mungu atakuwezesha, utakuwa na hiyo maneno. Ukitaka kufurahia baraka za Mungu, wachana na vitu ambavyo umeficha. Wachana na vitu vya kisiri. Wazee, wacha mke wako ajue pini yako.
Kama unaogopa ya M-Pesa, wacha ajue ya kufunga simu. Kwa sababu wakati mwingine simu kama hutaweka ile password ya kufungua, hata mtoto anakuja anafungua anakuta mapicha ingine si mbaya. Sawa? Mwambie hiyo. Akitaka kukupigia, kupigia. Ukiwa umeweka password kila mahali, hata wakati utapata shida na mtu anataka kupiga hiyo simu atapiga aje? Hey, fanya vitu yako kwa mwangaza. Na hakika Mungu atakukumbuka. Na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hawakufaulu waliofanya hivyo. Hawakufaulu waliodanganya. Wakina Akani hawakufaulu. Hawakufaulu. Ashukuriwe Mungu mwenye huruma ambaye anatupatia wote uhai hata kama matendo yetu ni tofauti tofauti. Lakini uko bahati katika nyumba ya Mungu. Wewe ambapo uko hapa sio kama yule mwingine. Kuna kitu tayari uliamua katika moyo wako na ukaona kwamba nijipeleke katika nyumba ya Mungu ili Mungu anitengeneze, ili Mungu anirekebishe. Pongezi kwa hiyo. Mungu akutunze mwaka huu. Mungu akusaidie utembee kwa njia mpya, kwa njia ya kipekee, kwa njia ambapo inamtukuza Mungu. Na maneno yako yote usifanye kama vile ulikuwa unafanya. Kama kuna vile ulikuwa unafanya kinyume na mpango wa Mungu, wakati huu mwaga roho yako mbele za Mungu. Tamani kuwa kwanza hata katika nyumba ya Mungu. Tamani kuwa kwanza kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwingine anakuambia, "Hey, mimi ninakuombea." Hata akuombei, akiona umefanikiwa tena anakasirika. Hiyo maisha ni ya nini sasa? Kweli. Na mwingine kweli anakufanyia mkutano huko, anamaliza kabisa, yaani akikuongelesha hivi vile nimesimama hivi, akuvua nguo yote, ameingia huko ndani amekuchokora. Lakini ukikutana naye anakuanguza mdomo kama kuku, anakuambia, "Hey, ninakupenda, ninakuombea." Ndio, mimi nitasema ndio, lakini Mungu anaona haunipendi. Kwanza ulinimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe alikuwa anasema nini? Kama umesikia.
Unachokificha ndicho kitakumaliza.
Kenye unafanya kisiri, vitu ya kuficha. Kenye unaficha ndio itakaye kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Anania alificha. Alifanya nini? Akamaliza vibaya. Hiyo yenye ilibaki, kama hakuna mtoto alikuwa ameonyeshwa, nafikiri ilibaki hapo. Sijui kama bado iko mpaka saa hii. Sijui kama bado iko. Akani alipoficha haikumsaidia. Raheli alipoficha ile nyango ya baba yake bado haikumsaidia. Kwa sababu alisema niko katika mwezi, sitaamka baba. Akakaa. Wakati wa kujifungua kwake ikaleta matatizo makubwa mpaka maisha yake ikapotea. Mungu atusaidie. Letea Mungu fungu la kumi yako. Biblia inasema Akani alipoiba vitu ambavyo vimewekwa wakfu, fungu la kumi Mungu ameweka wakfu. Mungu akikubariki mpatie. Utashangaza dunia hii kwa sababu Mungu atakuinua. Na hata kama ona jambo lingine, wakati unafanya mapenzi ya Mungu, Mungu anasimama pamoja na wewe. Ili Mungu aondokee wana wa Israeli wanawacha wanapigwa, ni wakati walifanya dhambi, ni wakati Akani alificha vitu vya Mungu, vitu vya dhamana ambayo Mungu alisema msichukue. Unaona? Kwa hivyo Mungu akawacha maadui yao akapita. Wakati mwingine tunashindwa, tunaishi katika umaskini, tunaishi katika mateso. Kwa sababu gani? Kuna mambo haiendi vizuri. Mungu asimame pamoja na sisi. Mungu anasimama mbali akituangalia, akitupatia nafasi nyingine kama tunaweza kumrudia vizuri. Anayeficha dhambi zake hatafanikiwa, lakini yule anayeungama na kuziacha atafanikiwa. Asante. Karibu sana.
Pigia Yesu makofi mengi sana. Sema asante kwa Yesu kwa unenaji wa neno lake. Hakuna kitu ya kuficha. Tunadhania tunaficha wanadamu, lakini Hatumfichi yeye aliyetuumba. Anatuuliza ya kwamba yeye aliyeumba macho hawezi kuona, na yeye aliyeumba sikio hawezi kusikia. Kwa hivyo katika mwaka huu tunapoingia katika mwaka huu, kusiwe na chochote ambacho tunaficha. Tuwe wazi mbele za Mungu, tumtumikie Mungu katika uwazi. Maana tumepata habari katika neno la Mungu, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye atapata rehema. So katika asubuhi ya leo, nafasi iliyo nzuri kabisa, kusiwe na chochote ambacho kinafichika katika mioyo yetu. Tusiungame zote. Akani hakusaidika, Anania na Safira hawakusaidika. Kwa hivyo kusiwe na chochote kile ambayo tunaoficha, dhambi ya aina yoyote, maana itakuja kuleta maangamizo katika maisha yetu. Tuwe huru, tukusudie katika mwaka huu tunaingia ya kwamba tutatumikia Mungu na uhuru wote. Amen. Tutaijua ukweli na ukweli itatuweka huru, maana tunahitaji kuwa wanafunzi halisi wa Kristo Yesu. Ni kupenda ukweli, ni kupenda ukweli. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mnenaji ametutia changamoto eh? Anapoisema kwamba tunaweka kidole kwa serikali eh? Tunaweka kidole kwa nani? Serikali. Lakini tunakosa kuelewa kwamba hicho kidole inatakiwa ikiwa nani? Kianze kwanza na mimi. Je, mimi huwa namuibia Mungu? Hiyo ni swali natakiwa kwanza niulize. Jambo la pili, akatuambia kwamba wakati ambapo kuibia Mungu na kumuibia mwanadamu, gani ndio iko afadhali? Kumuibia mwanadamu ndio afadhali. Bwana atusaidie. Wakati tunaweka watu mataya kwa sababu ya kupatikana na wizi, watu wangapi asubuhi ya leo angewekewa taya? Ha? Turuhusu malaika alete mataya. Ni mwaka wa kubadilika, tupate ukweli na ukweli ituweke huru. Hiyo ndio tunaomba kwa ajili ya Mungu. Bwana atuweke huru kutokana na kila kifungo chote ambayo adui alikuwa ametufunga. Bwana atuweke huru, akuweke uhuru katika mwaka huu, tukaweza kuwa huru kweli kweli, kwa sababu ya kujua ukweli na ni kwa sababu ya kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Asante mtumishi, ni kwa sababu ya neno hilo ambayo Bwana tumeitia katika moyo wako, ili ukaibariki nayo kanisa la Kristo Yesu katika mwaka huu, maana Mungu anataka kutuweka huru. Tena tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru, tunalibariki jina lako ni kwa sababu ya upendo wako wa ajabu katika maisha yetu. Umekuwa Mungu mwaminifu katika mioyo yetu, umetutendea makuu hata katika nafasi hii. Naomba kwamba Bwana mabwana ukajidhihirishe katika maisha yetu, hata ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Naomba Bwana ukatembea pamoja nasi na ukatusaidie. Naomba kwamba neno lako ambaye ni kweli Mungu ikakae katika mioyo yetu katika mwaka huu Bwana, ili neno lako likaweza kutuweka huru tunapoijua ukweli wako ambao Bwana tuzungumzia hata katika asubuhi ya leo, ya kwamba yeye afichaye maovu hatafanikiwa katika njia yoyote. Na kwa hivyo Bwana, naomba kwamba ukatusaidia ukaweze kuwa wa ukweli katika kuviacha vyote vinavyoonekana kwamba ni vya siri katika mioyo yetu, ili Bwana tukutumikie mfalme wa wafalme na Bwana mwenye nguvu na uweza wote. Asante Kristo, ni kwa sababu ni Mungu ni mwaminifu. Tutembelee Bwana, utuinue, ukatutendee makuu, ni kwa sababu uweza na mamlaka yuna wewe. Ni kupitia jina la Kristo Yesu tunaomba tukushukuru. Amen. Asante Praise, karibu nafasi yetu ya Tunakutolea Mungu.